Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said mara baada ya upepo mbaya ambao unaendelea kuikumba Dar es Salaam Young Africans. Engineer baada ya Young Africans kupoteza michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika, wakipoteza bao 2-0 nyumbani na bao 2-0 ugenini, ikiwa ni timu mbili pekee ambazo hadi hivi sasa hazijafunga bao lolote kwenye michuano hiyo ya kimataifa na timu moja kutoka pale nchini Mali. Sasa basi, Engineer Hersi Said ameamua kuirejesha Young Africans kwenye maombi, kwa maana kuikabidhi Young Africans Mwenyezi Mungu aweze kuiongoza na kuinusuru katika michezo minne iliyosalia. Wanahitaji kuvuna alama 10 ili waweze kufuzu. Injinia amesema kwamba tumemuomba Mungu tuende salama tukapiganie timu yetu. Najua ni muhimu kupata matokeo katika mchezo huu. Viongozi wanakwenda pamoja na wachezaji, benchi la ufundi ili kuipigania timu yetu na kutafuta matokeo. Ikimpendeza Mungu basi turudi na alama 3. Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans, akizungumza hayo amesema wao wanaenda kuipigania Young Africans na ikiwezekana warudi Dar es Salaam wakiwa na alama 3 mbele ya TP Englebert Mazembe. Msimu uliopita Young Africans walicheza michezo mitatu, katika michezo hiyo walivuna alama 2 pekee. Walifungwa na CR Belouizdad wakatoka sare dhidi ya Al Ahly nyumbani na Medeama ugenini pale Ghana. Msimu huo michezo miwili hawajakusanya alama yoyote, na kama watashinda dhidi ya TP Englebert Mazembe watakuwa wamekusanya alama 3 kwenye michezo mitatu tofauti na msimu uliopita. Kwenye michezo mitatu walikusanya alama 2. Hivyo basi Injinia baada ya kuikabidhi Young Africans kwenye maombi hayo ameongeza mchezaji mwingine kwenye kikosi chake, si mwingine ni Israel Patrick Mwenda ambaye amezua gumzo. Kwa baadhi ya mashabiki wamemkubali, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika na kusema kwamba kwani Young Africans kwa nini imekuwa dampo kwa kuchukua wachezaji wa Simba Sports Club, kwa sababu wao Simba wanaishi kuwatania kwamba wale ni wachezaji walioferi masomo pale Simba ndio wanaenda kucheza pale Young Africans. Kwa maana sasa hivi Yanga imekuwa ni Simba B ndogo ambayo imekuwa ikichukua wachezaji kutoka Simba. Sakata hili limekaa kwa namna moja au tofauti kwamba sasa mashabiki wa Young Africans wanaanza kuamini kwamba viongozi wao kuna namna wafanye scouting nzuri ya kuweza kuchukua wachezaji. Mpaka sasa kuna wachezaji zaidi ya 4 ambao wamecheza Simba Sports Club na wapo kwenye kikosi cha Young Africans, tukianza na Jonas Mkude, Clatous Chota Chama, John Otos Baleke na Israel Patrick Mwenda. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo pale Young Africans. Lakini usisahau pia Young Africans wapo kwenye mawindo makali ya kumuinda Che Fondoh Malone, beki wa kati wa Simba Sports Club. Unadhani katika dili hilo watafanikiwa ikiwa Che Fondoh Malone